Mimi ni Hamisi Mguta na ripoti kutokea hapa Masaki jijini Dar es Salaam, ikiwa ni muda mchache baada ya kupokea taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Lowassa, na tumefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kama tunavyofahamu, alikuwa ni mtu muhimu katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika nyanja ya siasa tunakumbuka mwaka 2015 alijikita katika kinyang'anyiro cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini baadaye akarejea tena katika chama cha CCM ambapo alikuwepo awali. Mchana wa leo Februari 10 mwaka 2024 kimeripotiwa kifo chake pale katika taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wasafi Media tumeweka kambi hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na yeye, lakini pia utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya mazishi. Lakini kwa awali tu taarifa zinaeleza ya kwamba mazishi yake yote yatasimamiwa na serikali, na sisi kama Wasafi Media tupo hapa kwa ajili ya kuungana na familia pamoja na majirani kwa ajili ya msiba huu na tukufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Kwa majina unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Peter Samson Mwakyusa.
Wewe ni jirani yake.
Mimi ni jirani yake wa mtaa huu wa Masaki.
Labda utueleze wewe unamfahamu vipi marehemu?
Namfahamu marehemu toka alipokuwa waziri mkuu, alikuwa kiongozi shupavu, jasiri, mwenye uthubutu wa kutetea hoja ya msingi wenye maslahi mapana kwa taifa.
Na wakati wote ambao mlikuwa kiishi naye hapa alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mkarimu, mcheshi, mwenye kujishusha, anaongea na kila mtu ambaye wa rika lolote lile. Taarifa za kifo chake nilizipata nilikuwa Oysterbay, kituo cha polisi cha Oysterbay. Kuna askari mmoja alikuja kuniambia kuwa nyumbani kwa Lowassa kuna msiba, marehemu Waziri Mkuu Edward Lowassa amefariki dunia. Tumempoteza mtu shujaa, mwanadiplomasia hodari ambaye alikuwa anataka kuifikisha Tanzania kuwa kwenye uchumi wa kati. Mfano tatizo la ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Lowassa alijitahidi kutetea hoja ya msingi kutaka kufanya mapinduzi makubwa ya viwanda ili kila vijana waweze kupata ajira katika nchi yetu. Na ndio maana aliamua kujitoa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenda chama cha upinzani ili kugombea nafasi ya urais. Alionyesha ushujaa na ukomavu.
Kwangu mimi namfahamu mzee wangu Lowassa. Aliwahi kunilea kichama huko nyuma kabla hajahama. Alikuwa kamanda mmoja vijana Monduli, alikuwa mbunge, alikuwa mlezi wa vijana makao makuu taifa. Kwa hiyo ninafahamu undani, amesaidia mambo mengi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hususani katika umoja wa vijana. Aliwasaidia sana sana sana.
Vijana tuna lipi la kujifunza kupitia yeye?
Sisi vijana, mimi kwa sasa hivi nimevuka umri, lakini bado nasaidia vijana. Ninasaidia kwa namna moja au nyingine. Ni mwalimu wao, ni kamanda wao kwa muda mrefu. Sisi tumejifunza sana kutoka kwake. Alihamasisha akiwa waziri mkuu shule za kata za sekondari, kuhamasisha vijana wetu wadogo waweze kwenda kusoma kwenye kata. Wakati huo tulikuwa mmoja anatoka kwenda kata moja kwenda kata nyingine, lakini akasema hapana, mimi kama waziri mkuu nitahamasisha shule za sekondari ziwepo kwenye kata. Na leo hii tunaona matunda yake, watoto wetu wanasoma kwenye shule za kata. Ni moja ya mawazo yake marehemu, kama mtakumbuka. Alihamasisha vijana katika makambi mbalimbali. Alitulea vizuri, alituongoza vizuri, na alikipenda sana Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naye pia karibu kipindi alipokuwa Chama cha Mapinduzi.